Ukiwa manager au leader au kiongozi yoyote kwenye taasisi au kampuni, usipofanya haya na kuhakikishia kwamba uongozi wako hautokuwa na influence yoyote. Mimi naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, lakini pia ni corporate trainer, ni mwandishi, lakini event planner au event organizer. Kwa zaidi ya miaka 7 nimefundisha kuhusu public speaking, personal development pamoja na namna ya kuongeza value au thamani yako popote ulipo, kama ni kwenye workplace au kwenye mahusiano au kwenye career yoyote, namna ya kuongeza thamani yako. Sasa leo nimekuja kuzungumza namna ya kuongeza thamani yako kwa kutumia uwezo wa kuzungumza mbele za watu, the art of public speaking. Kama wewe ni manager au kiongozi au leader, hii ni kwa ajili yako. Kuna mambo mawili ambayo unataka uyafanye siku ya leo, kuanzia siku ya leo. Cha kwanza, naomba ujifunze kusoma, kuongeza content yako, kwa sababu content yako ndio itakuonyesha mbele za watu kwamba you are a wise person, you are a leader, a good leader with influence. Ina maana wewe ni mtu ambaye ni msomaji, wewe ni mtu ambaye unatafuta maarifa, na viongozi ambao wanatafuta maarifa ni viongozi ambao wanakuwa na solutions on a fingertips. Lakini kama huna maarifa ya kutosha na taarifa ya kutosha, utafanya maamuzi ambayo sio. Sasa hii inakusaidiaje kuzungumza mbele za watu? The moment unaposimama mbele za watu kuzungumza, content yako itakuja, akili yako, the brain inakuvutia, inavuta tu zile content na unakuwa unawasaidia watu wengine. Lakini cha pili, lazima ujifunze namna ya kutumia body language ukiwa mbele za watu. Wakati mwingine ni kutumia mikono yako, facial expression. Ukiwa unaangalia watu au ukiwa unazungumza na watu, je, macho yako yanasema nini? Mdomo wako unasema, do you smile? Okay? Lakini pia namna unavyotumia eyebrows zako, namna unavyotumia mikono yako mbele za watu, hiyo yote ni body language, ni vitu ambavyo natamani uanze kuvifanya. Lakini kitu cha tatu, as a bonus, naomba uanze kujifunza namna ya kutumia mitandao, kuzungumza online kama ninavyofanya hapa sasa hivi mbele ya kamera. Viongozi wengi ikifika kwenye online sessions utakuta kwamba anazungumza na watu online kwenye Zoom au kwenye Skype au kwenye platform yoyote, Google Meet, lakini jinsi alivyoweka kamera yake it's absurd mpaka wengine tunashangaa. So hivyo vitu naomba uvifanyie kazi and then na kuhakikishia kwamba your way of communication, watu wataanza kuona message zako zinakuwa na influence. Till next time, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.